Inayolenga maendeleo ya kitaifa na kukuza maadili kati ya vijana. Ann Mukavali, kiongozi kutoka Chuo Kikuu cha Rongo, aliongoza juhudi za jamii kwa lengo la kuelimisha wakazi kuhusu programu na shughuli mbalimbali za chuo kikuu.
Hawa watoto tumewatoa nje ya darasa. Leo hawako darasani. Tunawafundisha mambo ya dunia, how wanaweza ishi na wenzao, hata upishi ni jinsi wanaweza kupika, usafi, jinsi wanaweza kuvaa, hata ile inatakikana, what is expected of them by the community, tunawafunza siku ya leo.
Kitu ambayo nimekuwa nikifikiria maishani mwangu ni kuwa tunaweza kugeuzaje watoto ambao wanaendelea kuharibika na kuwa bad citizens. So umuhimu wa leo ni kuleta watoto wetu pamoja so that tuwafundishe yale mambo mazuri ambayo yanayokubalika na community, so that tuishi pamoja.
Tunafurahia huu mpangilio ambao hizi university tatu zimetuletea, na vijana wetu wamefurahi sana. Ukiwaangalia wamechangamka kwa ajili wanapewa ujuzi wa vile wanaweza kuishi na haswa masuala ambayo yanahusu ajira katika jamii.
Kupitia kwa viongozi wetu ambao wako hapa nasi siku ya leo, ambao wanatuelekeza, pia wanatushauri, wanatupia ule motisha wa kuweza kuwa kama wao, maana wengi wao ni wa ngazi za juu, wako na elimu ya kutosha. Sasa wakati ambao tumekusanyika mahali hapa, tunajifunza mengi.
Kufundisha watoto discipline, ambaye mnajua discipline combines a lot of things. Kufundisha wamama vile mtakaa kwa manyumba zenu. Tunaishi pamoja lakini hatujuani. Na leo tunafunzwa kujuana na tujue tunafanya nini. Kwa maana all the time watoto wetu wapo, hata sisi wenyewe hapa hatujuani.
Katika kuimarisha sekta ya utalii.